Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, wanamichezo, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia afya njema na zaidi sana kwa nafasi ya pekee alionijalia kuweza kusimama mbele yenu kutoa taarifa kuhusu Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani, yani CISM, katika muktadha wa hafla ya kutunukiwa nishani ya CISM The Grand Cordon na tuzo ya heshima ya wanachama katika CISM, CISM Honorary Member, kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa niaba ya makao makuu ya CISM. Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani ni shirikisho la kimataifa la michezo linaloundwa na majeshi ya nchi zinazotambulika na Umoja wa Mataifa. Rais wa baraza hilo ni Kanali Nilton Rolim kutoka Brazil na katibu mkuu ni Kanali Robert Recchia kutoka Italia. CISM ilizaliwa tarehe 18 Februari mwaka 1948 mara baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Nchi tano waanzilishi ni Ubelgiji, Ufaransa, Uholanzi, Ujerumani, Denmark na Luxembourg. Kwa sasa CISM ina jumla ya nchi wanachama 142, Afrika ikiwa na nchi 48, Asia nchi 33, Amerika nchi 19 na Ulaya nchi 42. Nchi ya mwisho kujiunga na CISM ni Ethiopia ambayo imejiunga katika mkutano wa CISM uliofanyika mwaka huu kule Sri Lanka. Makao makuu ya CISM ni Brussels nchini Ubelgiji. Tunu za CISM ni mshikamano, urafiki, heshima, usawa, uadilifu na ushupavu. Tunu hizo zinabebwa na kauli mbiu isemayo urafiki kupitia michezo. Dhima kuu ya CISM ni kutumia shughuli za michezo na utimamu wa mwili kama njia ya kueneza amani duniani badala ya vita. Wanajeshi ambao awali walikuwa wanakutana kwenye uwanja wa mapambano, yani vitani, lakini kupitia CISM sasa wanakutana kwenye viwanja vya michezo katika hali ya urafiki na amani bila ya vizuizi vya kiitikadi na kisiasa. Kwa ajili ya kutimiza dhima hii, CISM huandaa mashindano ya majeshi ya dunia kila mwaka katika michezo yake 25, mashindano ya dunia kila baada ya miaka 4, mashindano ya majeshi kwa maafisa wanafunzi kila baada ya miaka 2 na mashindano kwa ajili ya wanajeshi waliopata majeruhi vitani. Pia CISM huandaa makongamano ya kisayansi na shughuli za usaidizi na mshikamano. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilijiunga na CISM tarehe 18 Januari mwaka 1973 na toka wakati huo imekuwa ikishiriki katika shughuli za CISM kikamilifu, ikiwemo wajibu wa kulipa ada ya wanachama kwa wakati. Miongoni mwa kumbukumbu kubwa zilizopo ni kuwa Tanzania ndiyo nchi pekee iliyoandaa mara mbili mkutano mkuu wa CISM. Mara ya kwanza ulikuwa ni muhula wa 46 ambao ulifanyika mwaka 1991 jijini Arusha, na mara ya pili ni muhula wa 79 ambao umefanyika hapa Dar es Salaam mwaka 2024. Chombo kikuu cha maamuzi cha CISM ni mkutano mkuu ambao hufanyika mara moja kila mwaka. Utekelezaji wa maamuzi ya mkutano mkuu unasimamiwa na bodi ya wakurugenzi inayoundwa na wajumbe 19. Afrika wajumbe 5, Asia wajumbe 4, Amerika wajumbe 4, Ulaya wajumbe 4 na rais wa CISM ambaye ana kura ya turufu. Wajumbe wa bodi wanawakilishwa na kanda ya Afrika ni Meja Jenerali Maikano Abdullahi kutoka Nigeria, ambaye pia ni makamu wa rais wa CISM kwa kanda ya Afrika na ni rais wa Baraza la Michezo ya Majeshi kwa nchi za Afrika.
Baraza hilo makao yake makuu ni Yaounde, Kameruni. Wajumbe wengine kutoka kanda ya Afrika ni Brigadier Elijah Gatere kutoka Kenya ambaye leo tuko naye, Brigadier General Brenda Mutungutungu kutoka Afrika ya Kusini, Brigadier General Jabu kutoka Algeria na Kanali Sega Sisoko kutoka Mali. Kwa ajili ya kutambua na kuheshimu juhudi na kujituma kwa nchi wanachama wa CISM, CISM hutoa tuzo na nishani ili kuwapa thamani ya kutambulika kimataifa wanaostahili. Nishani za CISM zimegawanyika katika madaraja 6. Ya juu kabisa ambayo hutolewa kwa rais wa nchi inaitwa The Grand Cordon. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mujibu wa kifungu cha 6.3 cha kanuni za CISM, nishani za CISM hutolewa kwa yeyote ambaye kwa utendaji wake ameonyesha utekelezaji wa kanuni na malengo ya CISM kwenye eneo la utimamu wa mwili na michezo, na kwa yeyote ambaye kwa utendaji wake binafsi amechangia kwa upekee maendeleo ya michezo ya majeshi duniani na michezo kwa ujumla. Aidha, katika hatua nyingine, CISM hutoa uwanachama wa heshima kwa mujibu wa sheria za CISM kifungu cha 11. Wanachama wa heshima wa CISM ni wale ambao wameonyesha uaminifu wao na heshima katika kutekeleza tunu na malengo yanayotetewa na CISM. Katika mchakato wa kupewa tuzo husika, kwa mujibu wa sheria za CISM kifungu cha 12, wanaopendekezwa kwa ajili ya kupewa tuzo ya heshima ya wanachama wa CISM ni lazima kwanza wajadiliwe na kupitishwa na bodi ya wakurugenzi ya CISM, na kisha bodi hiyo kufikisha pendekezo kwenye mkutano mkuu wa CISM kwa ajili ya kupigiwa kura. Anayepitishwa kupewa heshima hii ni lazima awe amepata robo tatu ya kura zote zilizopigwa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tuzo za wanachama wa heshima wa CISM zilianza kutolewa toka mwaka 1952. Hadi sasa jumla ya viongozi hasa marais wa nchi mbalimbali idadi 81 wamepewa tuzo hizo. Miongoni mwao ni aliyekuwa rais wa awamu ya pili hayati Ali Hassan Mwinyi, roho yake ikae mahali pema peponi, amina, ambaye alitunukiwa mwaka 1991 Tanzania ilipoandaa mkutano mkuu wa CISM muhula wa 46 jijini Arusha. Aidha, kwa mujibu wa sheria za CISM kifungu cha 11 na 12, bodi ya CISM ya wakurugenzi iliridhia na mkutano mkuu wa CISM muhula wa 79 uliofanyika mwezi Mei 2024 hapa Dar es Salaam ulimchagua kwa kura za ndio Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kupata uwanachama wa CISM. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ndugu viongozi, wageni waalikwa, asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa.